Ibana, kama kuna mapinduzi katika swala zima la mziki, basi kikao kikubwa kimefanyika kuhusu swala zima la mziki huko nchini Nigeria, akiwepo Harmonize, akiwepo Ruger, akiwepo pamoja meneja wake, akiwepo na mastaa wengi wakubwa zaidi huko Nigeria. Ibana, basi kaa kabisa ukiwaambia kabisa kwamba endapo tutamwambia mabaya Harmonize katika swala zima la mziki wake, basi ni sawa na kufanya mziki wetu usifike katika mataifa mengine, ni kufanya na kufunga milango ya mziki wetu usifike katika mataifa mengine. Ibana, kama umewahi kufikiri kwamba Harmonize ataishia kufanya ngoma katika nchi tofauti tofauti, basi ndio hichi kipindi basi ndio ameanza kufanya ngoma na wasanii tofauti tofauti katika nchi ambazo zimekuwa na ushawishi mkubwa katika swala zima la mziki wa Afrika. Ibana, Nigeria ni moja kati ya nchi yenye ushawishi mkubwa sana Afrika, ndio maana hata wasanii kutoka Bongo, hata wasanii kutoka Ghana wamekuwa wakifanya na wasanii hao ngoma tofauti tofauti na zinafika mbali siku hadi siku. Ndio maana kama nikupa mfano mmoja katika msanii anatoka hapo Nigeria, Davido ashawahi kufanya ngoma pamoja na Wizkid, lakini Wizkid pia ashafanya ngoma na Davido. Katika kipindi hicho hicho Burna Boy ashafanya ngoma na Wizkid. Ndio maana ngoma zao zimekuwa zikiwafikia washabiki wao wengi katika nchi na mataifa mbalimbali. Ndio maana sasa hapa Harmonize naye anajaribu kufanya ngoma na wasanii tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti, Jamaica, Kenya, Uganda, lakini pia Marekani. Lakini kwa hivi sasa basi amekwenda tena kufanya ngoma na Ruger. Ruger ni msanii kutoka pale katika lebo ya tawi la Mavin ambayo inaitwa Jonzing. Jonzing ni moja tawi la Mavin ambalo katika kipindi hichi basi ambaye ana trend katika lebo hiyo, basi kuna Ayra Starr, kuna Rema, kuna yeye ambaye ni Ruger kupitia tawi lingine. Lakini kwa hivi sasa basi Mr. Kona Lazarus, usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.